Wewe,
Umeniitaje?
mi ndo natoka. Vipi, unaenda kazini leo?
Hivi kweli mume wako ndo unaniita wewe? Si ni bora hata ungeniita jina langu.
Samahani mme wangu, nimejikuta nimekuita vibaya. Sorry.
Okay, sawa.
Sawa, lakini hujanijibu swali langu. Vipi, unaenda kazini leo?
Leo kazini siendi, nitaenda kesho.
Sawa, mi ndo naenda kazini. Naomba nikute umenifuria nguo zangu, maji ya kukoga na ya kupikia. Chakula nakuja kupika mwenyewe.
Hivi mke wangu, kwa nini unanikosea adabu kiasi hicho? Eh? Yaani mimi nikuchotee maji, nikufurie, nioshe vyombo. Hivi kweli mke wangu umenioa eh?
Kusema leo ndo unakataa kunifuria nguo na kunichotea maji?
Ah, hapana mke wangu, sio hivyo. Eh? Sipendi kukuuzi mamangu eh. Niletee hizo nguo mimi nitafua. Nakupenda mke wangu eh. Eh. Imekuwa too much sasa. Lakini nitafua, si ndo mapenzi yenyewe haya. Tulichagua wanawake wa Kihaya, sijui wa Kihaya wa Kizaramo. Eh. Mm. Eyo.
Ndo nguo hizo hapa.
Na sabuni juu.
Eh.
Usijali mama, mimi nitafua.
Na zitakate.
Lazima nitakatishe mama. Kama nilivyotakatisha penzi langu.
Haya, mi ndo naenda.
Haya mama, kazi njema eh. Niletee na parachichi. Eh. Nampenda kweli huyu, ataniua mimi. Eh. Mapenzi, mapenzi. Mapenzi yataniua. Mke wangu anataka nifue nguo, nisipofua ananiua. Maji. Hata mke wangu huyu. Lakini sinampenda. Kufua hapa usiku hatulali.
Baby, umeenjoy leo?
Yes baby, nimeenjoy sana leo. Yeah.
Lakini usijali kipenzi, hapa ni nyumbani kwangu. Utakuwa unakuja siku moja moja, tunafurahi wenyewe.
Unajua nini baby? Mpaka namuonea yule mjinga huyu yani.
Hivi Aroni, kwani unapenda tukiwa mimi na wewe unamzungumzia yule mjinga?
Pesa, unajua yule ni mmeo lakini.
Hata kama ni mume wangu sawa, naishi naye, lakini mimi sina hisia naye. Nakupenda wewe Aroni.
Okay, asante mpenzi. Vipi, unaelekea kazini?
Ndiyo.
Okay, ngoja nikuaishe.
Kweli baby.
Asije akaanza kukusumbua.
Sawa, tashukuru ukinisindikiza.
Asante mpenzi.
Mwah.
Asante. Unajua nini mpenzi? Da, nimekumbuka. Sasa hivi kuna baridi sana.
Wewe nihakikisha natakatisha ili penzi nalo litakata.
Mchanga laini sana mwanangu, rudisha kabisa.
Jamani, mchanga mbona uko sawa tu kabisa huu mchanga jamani.
Yaani mwanangu wewe rudisha mwanangu. Yaani wewe rudisha mwanangu, yaani wewe mlaini kaufanye wewe mgumu mwanangu.
Basi sawa fundi, nimekuelewa.
Kama nabishana mwanangu, mimi sikupi hela kabisa leo.
Lakini fundi, maneno gani hayo sasa?
Haya, rudi kule mwanangu.
Naenda kuchanganya.
Mwanangu, huo udongo mlaini huo. Peleka udongo kule, unabishabisha nini mwanangu?
Mbona mchanga uko sawa tu ndugu?
Wewe acha kubishana mimi, unasikia wewe? Kapeleka mchanga, koroga mchanga ambao ni mgumu ambao mafundi wanataka bwana. Fanya pesa. Yaani hata mchanga hivyo unajua shida tunazitoa wapi wewe? Wewe peleka wewe. Hey, mwanangu, bado tu bado.
Ndo namalizia ndugu yangu, ndo nilikuwa nakusanya kusanya.
Ah, mafundi wanataka mchanga kule mwanangu.
Sasa hivi tu ndugu yangu namalizia hapo.
Ah, malizia sasa, fanya faster sasa. Mimi naondoka kwenye nikawarushia tofali kule.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Sawa sawa.
Umeona jambo langu sio la muhimu, umeamua kuja kuvuta maji hapa.
Jambo gani?
Jambo gani? Je, sikukuomba hela kusukia nywele wewe?
Lakini si pesa nilikupatia.
Ki 7,000? Ki 7,000 naenda kusuka nywele gani?
Wewe ulikuwa unahitaji shilingi ngapi?
20 au 30 kabisa.
20 au 30?
Ndio.
Kwani nilitoa mali shilingi ngapi?
Zamari hazinihusu. Sawa? Nataka nywele nikasuke.
Hebu ngoja kwanza nivute maji. Ehe, nakusikiliza. Ulikuwa unasemaje?
Nimekwambia la nywele
Kwani hela ya nywele shilingi ngapi?
20 au 30 kabisa.
Hivi wewe si una ofisi ile si ya kwako? Kwa nini wasikusuke wale rafiki zako?
Wenzangu, wewe unaweza kunisuka nywele? Mimi siwezi kusuka nywele kwenye saluni yangu, naenda kusuka kwa rafiki yangu.
Basi cha kufanya nitakiwa usubirie nikitoka kazini, nitakupatia pesa nyingine ukasuke.
Kakope.
Nikakope tena?
Eh.
Yaani mimi niende kujaza tena madeni? Nimeuza kambuzi kangu, nije niuze na ng'ombe nilionayo.
Utajua mwenyewe.
Hapo cha kufanya ni subiri nikitoka kazini nitakupatia pesa.
Ah, umekuwa kiburi. Naongea na wewe. Ela unanipa au unipi?
Bwana, mimi nataka kuondoka zangu kwenda kazini.
Ela unanipa au unipi?
Nadhani nitakupatia nikirudi kazini. Kwa hiyo ndio umenuna hivyo.
Utajua mwenyewe.
Hello.
Mbona kupigia simu zangu upokei? Una shida gani?
Ah, niko busy sana, niko hapo ofisini, nitakucheki baadaye kwanza.
Kwa bizi wako unahusiana vipi na kutokupokea simu yangu?
Niko ofisini tafadhali. Hivi dogo, una utani na kazi, si ndio? Yaani maana kwamba muda huu ndio unaweza kufika kazini kweli? Eh? Hivi unaendekeza mapenzi na kazi, si ndio?
Hapana blaza, samahani. Hata hivi kuna kazi nilikuwa namalizia nyumbani, ndio maana nimechelewa.
Shida dogo, umeendekeza sana mapenzi. Mapenzi sio pesa. Umenielewa? Hebu ifanye kazi. Umeelewa? Eh.
Sawa blaza, samahani, bahati mbaya tu nimechelewa.
Unajua nikwambie kitu? Ukiendekeza mapenzi na kazi ufanikiwe. Umenielewa? Kuwa makini. Kuna kazi ya kufanya. Kuna kazi ulipewa siku mbili zote hujafanya. Umenielewa?
Okay.
Hii kazi hakikisha unajaza kwa umakini, sio ile uliyokosea mwanzo.
Haina shida.
Hakikisha mimi natoka maana kuna mgeni yuko nyumbani. Sawa? Hakikisha unajaza vizuri. Sitaki uzembe.
Alafu Angel alifika hapa jana. Alikuwa anakutafuta.
Angel.
Yeah.
Kwani alisema nini?
Hakuniachia maagizo yoyote bali tu aliniambia kwamba ukifika nikwambie kwamba alifika hapa.
Ah, okay sawa. Achana naye. Sema fanya kazi mdogo wangu. Umenielewa? Mimi naenda nyumbani. Fanya kazi vizuri mzee.
Haina shida brother.
Hapo usikosee.
Haya sawa.
Rachel. Kumekucha. Saa 2. Nimechelewa kwa nataka kwenda ofisini. Nimeamka sana. Sijui wewe.
Nimepopoa.
Okay, sawa.
Kajicho, nikuulize kitu.
Yes, uliza.
Hivi ni lini utanioa? Nimechoka kukaa nyumbani. Naomba nijibu basi. Na maana swali ninalokuuliza halina maana.